Baada ya michezo ya kimataifa ya Yanga na Simba kumalizika, tunaelewa kwamba Yanga wameongoza kundi lao na wamefanikiwa kuwa vinara, lakini Simba amekamata nafasi ya pili. Mbele yangu ninaye shabiki wa soka wa Simba Sports Club Alberto Simba. Kwa upande wake kuna vitu vingi vya kuvizungumza, hasa hasa kwa kipindi hichi ambavyo timu ya Tanzania zote zinashiriki katika robo fainali ya makombe hayo ya Afrika. Brother Albert, mambo vipi?
Salama kabisa.
Kama kawaida.
Tupo. Tupo. Game zimeisha za raundi ya kwanza. Timu zetu zimefanya vizuri. Tunatuangalie draw itapopangwa tarehe 5 hiyo. Tujue tunapangwa na nani, basi tufanye mambo yetu.
Walikwambia kama Simba yuko kwenye tundu la sindano, wakiangalia zile timu ambazo zipo Esperance de Tunis, lakini wakiangalia Mamelodi Sundowns na Wydad, kila wakiangalia wana Simba hapa anatokea wapi hapa?
Mpira umebadilika. Mpira sio kwa kuangalia timu kubwa. Mpira unaangalia uwanjani. Mpira unachezwa uwanjani, uangalii kwenye majina. Na nashukuru kwamba tumeingia vizuri. Tumeanza vibaya lakini tumeingia vizuri. Mechi yetu ya mwisho sisi tumempiga mtu goli 7. Hata fikia hata hizo timu kubwa ambazo tutapanga nazo kati ya Esperance au Wydad au Mamelodi, wanafikiri watakuwa nao wanafikiria kwamba kama Simba kaweza kufunga nyumbani kwake mtu goli 7, anaweza katufunga hata sisi goli 7. Na mpira unadunda, matokeo yote yanaweza katokea. Kwa hiyo hata nao wajipange. Sisi tunajipanga, tutaziheshimu kama timu kubwa. Hata ukiangalia uwekezaji wao, wachezaji wao wanavyowalipa, inawezekana kwa hilo wako vizuri sana. Lakini mpira haupo kwenye kulipwa hela. Mpira upo uwanjani. Sawa, unaweza kuona mchezaji hela nyingi lakini asikupe matokeo makubwa uwanjani. Na mpira ni mbinu na mpira ni makosa. Kwa hiyo anaweza akafanya makosa, basi tukapata nafasi sisi tukashinda. Kwa hiyo sisi tukifanya makosa nao wanaweza kupata nafasi akatufunga. Kwa hiyo yote kwa yote mpira uwanjani.
Mpira uwanjani hivi, mpira uwanjani kweli, lakini kila ukiangalia wale wapinzani ambao wana dairi kubwa kukutana na Simba, kuna mashaka fulani unakuwa nayo hivi, unaona katika hizi timu hizi, ila timu hii nikiwekwa nayo, yani kuna ka pressure fulani hivi ambacho unacho kwa zile timu tatu ambazo zimekutana.
Pressure lazima iwepo kwa sababu unakutana na timu kubwa bro. Yaani unakutana na timu ambazo zimeshajiwekeza sana, timu ambazo kila siku mashindano yanaingia. Au Mamelodi kila siku wapo, au Wydad Casablanca wapo. Esperance ya Tunisia wapo, ni timu kubwa. Lazima kutoe na wasiwasi. Lakini wasiwasi ule sio kwamba kushindwa kuingiza timu uwanjani au kwa kuogopa tusicheze nao mechi, hapana. Wasiwasi wetu ni kwamba sisi tutaingia, tutawaheshimu kama wakubwa, lakini nao watuheshimu. Nao watuheshimu. Mpira utakuwa uwanjani. Na kwa jinsi sisi nafasi ya pili tunaipata ni kwamba sisi tutaanzia nyumbani. Kwa sisi mechi ya nyumbani na sisi tunataka tuitumie hiyo mechi ya nyumbani tufanye mambo yetu. Alafu mechi ya nje tutajua tujizoee na kujipanga, lakini mechi ya nyumbani lazima tujipange vizuri tupate matokeo ambao kweli kama kweli Simba tuna nia ya kuingia nusu finali, lazima mechi ya nyumbani tuitendee haki. Kwa mashabiki sisi upande wetu hatuna shida. Kazi itakuwa kwao tu, benchi la ufundi, wachezaji basi na viongozi waangalie jinsi gani ya kujipanga wao kama wao, lakini kwa mashabiki kwetu sisi hatuna shida.
Umeona mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wanakwambia, ni watani zenu, wanakwambia kwamba kwa wanavyoona Simba basi inaenda kuaibishwa huko kwenye robo.
Hakuna kitu kama hicho. Kwa hicho hakuna. Kwa sababu mashindano ni makubwa tukatae, na tumeingia klabu bingwa, mashindano ni makubwa tukatae, na timu yetu wanayote wanaibeza sana. Lakini ndio timu hiyo ambayo iko Champions League, wao wako shirikisho. Sasa wenye timu nzuri unaona wako kwenye mashindano gani? Na timu yetu mbovu ndio iko kwenye mashindano gani? Sasa na tumeshika nafasi ya pili kwenye kundi, na ingawa tulianza vibaya, lakini tukaja tukajiuliza, tukakaa sawa, wachezaji wakakaa sawa, akaona haiwezekani, kwa hiyo haiwezekani, ikawezekana, lazima iwezekana. Lazima iwezekane. Ikawezekana. Tumeingia kwenye makundi.
Unaenda na beki gani? Onyango?
Onyango akafanya mistake mechi moja nafikiri. Kuna mechi nyingi Onyango akacheza. Nipe labda mechi nyingine ambayo Onyango alifanya mistake. Yale ni makosa ya kiuchezaji ya kawaida. Unafanya makosa mabeki wakubwa sana Ulaya huko. Wanazigharimu timu zao kwenye mashindano makubwa. Kwa hata Onyango nafikiri kwamba sio siku yake. Lakini mimi siwezi kumlaumu Onyango. Ni moja ya mchezo, moja mistake ndio kama zile unaambiwa ukifanya mistake mwenzako anakuadhibu. Onyango alifanya mistake, lakini sio sababu kumhukumu. Onyango kafanya mambo makubwa sana Simba, kaisaidia sana timu Simba kwenye michezo mingi. Kwa hiyo sisi siwezi kumlaumu Onyango kwa mechi moja. Ni matokeo ambayo kwanza alikuwa hana pressure sana. Kwa sababu hata tungeshinda tunge kufungwa tuko nafasi ya pili ile. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kwa Onyango siwezi kumlaumu.
Onyango hawezi kumlaumu.
Siwezi kumlaumu.
Na wale wanakuambia kwamba Simba wakimweka Onyango basi tutegemee fedheha kwa taifa.
Na ndio mchezaji huyo kaifikisha timu makundi, kaingia robo finali. Si ndio Onyango kila siku anapangwa? Kuna mchezaji mwingine anapangwa. Si ndio timu hiyo ndio imefika nusu finali kwa robo finali, kwenda robo finali kwa sababu ya Onyango. Kwa sababu unamlaumu vipi Onyango? Onyango ni mchezaji mzuri. Akaifanya mistake ambazo kila mchezaji anaweza kaifanya, ndio imetokea basi, lakini mimi siwezi kumlaumu Onyango.
Wa maendeleo ni yapi hasa kimataifa? Kila mkiangalia kimataifa msimu huu, performance ya timu yenu ukiangalia Simba wengi walikuwa hawana matumaini kama Simba inaweza kufika hapa kutokana na wachezaji walikuwa wakilalamikiwa mara nyingi kama wachezaji hawana quality ile ambayo watu wa Simba walikuwa wanaitegemea wanaitaka, lakini mmeweza kufika robo finali. Sasa baada ya kufika robo finali, unaiona Simba kuvuka hapo kwenda nusu, ama unaiona ni ile kama ni kuna upapatu papatu hivi, yani kubahatisha?
Kama tumeweza kutoka makundi tumeingia robo finali, kwa nini tusiingie nusu finali?
Lakini si mlikuwa hamuiamini timu yenu mwanzo?
Na tukitoka nusu finali tutaingia finali. Kwa timu hii ambayo unasema watu hawaiamini. Tutaingia finali. Umeona, kwa sababu malengo si ufike finali uchukue kombe.
Alberto, kweli? Alberto, usije kwa unaitetea simu yako.
Malengo si unapoingia kwenye mashindano siku zote unaingia kushindana, kwenye mashindano unaingia kushindana kwa malengo uchukue kombe, si au pale utafute kile ambacho unahitaji. Sasa sisi tumeingia kwenye mashindano. Hatuwezi kusema Simba tunataka tucheze tu robo finali basi tu. Hiyo imeisha, hapana. Tumeingia kwa mashindano ya klabu bingwa ili tuchukue kombe. Ndio mashindano hayo, mshindi atachukua kombe. Kwa mshindi hajulikani kati ya nani. Sisi malengo yetu tufike finali tuchukue kombe. Kwa timu hii ambayo unaiona wewe ambayo unasema ni mbovu.
Alberto,
Timu hii mzee, timu hii unaona mbovu ndio itachukua, itafanya mambo makubwa sana.
Simba ifike finali.
Si hii kani zinazoingia finali timu gani?
Mara pap mkutana na Mamelodi Sundowns, Yaani ndo umemtoa Mamelodi tufanye hapo.
Hata Mamelodi wao Mamelodi wanafikiria wakitana na Simba itakuwaje? Kwa sababu wana rekodi nzuri ya Simba, kwa sababu angalia hata mechi yao na Kaizer Chiefs. Tulicheza na Kaizer Chiefs msimu uliopita, si ndio? Wameenda kutoa na penalty kule. Si ndio timu za South Africa? Si timu kubwa ile. Lakini toka penalty ndio tunatoka sisi. Wanaingia wao kwenda kule. Umeona? Kwa hiyo hata Mamelodi wanaijua Simba na ndio Simba hii. Ambayo unasema Simba timu mbovu au haiko haina wachezaji wazuri au ni quality nzuri. Kweli sikatai, kuna baadhi ya sehemu ambayo wachezaji ambao tunao hawana mbadala, kwamba akiona kabisa akitoka mtu fulani hapa kumpata mbadala mwingine kukava nafasi na kwa ngumu. Lakini yote kwa yote mpira ni uwanjani, yote kwa yote mpira maelekezo, yote kwa yote makocha, benchi la ufundi, na hivi naona Robertino na watu wachezaji wasiweza kumuelewa, tutakuwa vizuri tu, tutakuwa vizuri.
Hivi Sawadogo yuko wapi?
Sadogo yupo, sasa Sadogo yupo ni mchezaji wa Simba, inawezekana labda mfumo umemkataa, na ukichukulia unajua
Au misumari? Maana sikia Simba wanapigana misumari sana mule.
swala misumari sasa kulizungumzia sana kwa sababu hilo ni la ndani. Umeona, hilo ni la ndani. Sasa mimi siamini sana kwenye misumari, mimi naamini sana kwenye uchezaji wake. Mchezaji mwenyewe tu ujue kwamba unacheza mpira au unaingia kwenye timu kubwa lazima uonyeshe kiwango chako. Na kocha anakupanga kutokana na kiwango chako, akupange kutokana na jina lako. Anakupanga kutokana na jinsi unavyocheza uwanjani. Umeona Kibu? Watu kuna mlaumu Kibu, lakini Kibu ndo first 11 wa Robertino. Yaani Robertino humwambii kitu kwa kuhusu Kibu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika. Sawadogo yupo, atakuwa mmoja wa wachezaji wa Simba baadaye kama iko injury au kama ni mfumo unamkataa, lakini naamini Simba wamemsajili wa kukojia kumtumia. Akikiwa sawa atatumika.
Haonekani hata kwenye benchi.
Lazima ukubali, hata Mkude mbona singine anakaa benchi.
Simba mambo magumu ndugu yangu.
Sio magumu. Ukiona kwamba mchezaji mkubwa amesajiliwa afu unakaa benchi au benchi onekani, ongeza kiwango chako. Unajua kwamba namba unaicheza wewe kuna mtu.
Haya. Augustine Okrah Magician yuko wapi? Wana Simba wanauliza Okrah yuko wapi?
Okrah yupo, Okrah yupo Majaliwa.
Yuko wapi? Yuko Bunju au yuko wapi?
Yuko Bunju Majaliwa.
Majeraha yale madogo ambayo aliyapata ambayo mpaka leo.
Simuona kama alirudi uwanjani mechi moja alicheza pale akaja akaumia tena akatoka, umeona? Kwa hiyo Okrah naye yupo. Sasa
Inasemekana hata sasa hivi watu hawaelewi anakaa wapi.
hapana, yule ni mchezaji wa Simba, ana mkataba na Simba. Kwa hiyo hata kama kuna vitu vingine nyuma ya pazia, lakini bado ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo yote kwa yote ni mchezaji ambaye ana mkataba Simba. Hata kama kuna kitu kiko nyuma ya pazia, kuna labda kuna tatizo au sintofahamu, nafikiri viongozi, mediali, msemaji wetu atatupa majibu kamili. Ni vitu ambavyo ni vya ndani, mimi kama mimi siwezi kuvizungumzia sana.
Kumbe kuna vya ndani ambavyo vipo.
Naweza nikaongea kitu tofauti afu kukaa kitu tofauti, umeona? Kwa hiyo mimi ninachojua sasa, Okrah ni mchezaji wa Simba. Ninachojua mimi, inawezekana vya ndani vipo, lakini mimi kwa mimi siwezi kuvijua sana, lakini ninachojua mimi Okrah ni mchezaji wa Simba.
Lakini kuna vya ndani.
Alikuwa majeruhi, ninachojua mimi yuko majeruhi, akiwa yuko sawa atarudi uwanjani.
Bana, ni Albert Simba huyo anakuambia kwamba Okrah akiwa sawa atarudi uwanjani, lakini tumezungumza.